Kuja, kuja, kuja. Haya. Tulia, tulia baba, tulia. Ushakuja duniani, tulia, uonyeshe ya dunia. Oya, mimi sio daktari, lakini kwa utaalamu kidogo ambao niko nao, tulia, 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 tulia. Naambiwa hapa tunarudisha ile chakula ambayo walikuwa wamekula tumboni. Alafu tunafunga. Yeah. Kifunga sasa, hii inatakiwa kukatwa. Naona hivyo, shakata uchafu, tunaweka kando. So huyu mwenyewe anatakiwa afanye nini? Anyonye. Umemuona? Hebu angalia, waambie hi. Haya, matiti ndo haya hapa. Naona kama bado anapiga pumzi, bado anapiga pumzi, hajamaliza. Naangalia. Oya, amefikisha 15, 15. Ndio mara yangu ya kwanza na experience nguruwe anazaa. Sasa huu ni ile nyumba yake, tunatoa uchafu naweka kwenye sehemu salama. Yes. Hapo tunatoa yani elimu sio darasani tu, elimu unaweza kupata mahali popote. Unaona, sijawahi kuzalisha, sijawahi zalisha, lakini mwenyewe pite pite zangu huko njiani nasikia kijana njoo nisaidie kuingia ndani hivi, napatana nini? Kumbe kuna nguruwe anazaa, mama anafuga nguruwe. Unaona, mimi ni Muislamu ndio, na tunaamini kwamba nguruwe ni haramu, hatukuli nguruwe, lakini nguruwe pia ana uhai, tunafaa kumsaidia. Ni binadamu, ni sio binadamu, ni ana uhai, ni kiumbe ya ameumbwa, ni kiumbe. So kuna hali ambazo kwamba wanapitia, tunafaa kuwasaidia kwa sababu nao wana haki zao kama viumbe hai. Ndio maana mimi kuja kuona kwamba ni nguruwe anazaa, so sikumwambia kwamba mama, mimi siwezi kwa sababu itikadi zangu haziniruhusu. Hapana, sisi tunachozuiliwa sisi ni kula, haturuhusiwi kula nguruwe. Waislamu hatufugi nguruwe, lakini tunapoona kwamba yupo nguruwe mahali kama hususan nguruwe kama huyu ambaye ni wa kufuga, mimi sina budi kusaidia. Ndio hivyo basi. Naona sijui kama amemaliza ama bado. Sasa hivi wamefika watoto wangapi? 15. Ya, amefikisha 15. Ndio hao. Naona anazidi kujinyoosha, ni kama bado ana mpango wa kuleta wengine. Piga pumzi, piga pumzi, piga pumzi. Usichoke, piga pumzi, watoke, walete, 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 watoke. Yes, yes, kama yuko mlete. Wewe unataka kurudi ulikotoka? Hebu toka huko. Huko ushamalizana nako. Kuna adabu. Huko ushamalizana nako, yaani unaona kashazaliwa. Alafu anataka kurudi alikotoka.
Inawezekanaje? Hapana. Kishatoka hapo, kama una maana la kurudi, utaki huku duniani, basi ni kaburini. Alafu unaona kuna kama hawa tume experience nimepata, kuna kama huyu amezaliwa sijui ni kama ana ulemavu fulani. Unaona hapo kwamba hachangamki, kutembea hawezi. Kwa hiyo inabidi nimsaidie sasa. Kufanya nini? Kunyonya. Tumweke hapo. Inabidi nimsaidie tu ili aweze kunyonya. Naona anatoa, anatoa, bado anaendelea kutoa, sijui kama tutaona vizuri. Yes. Bado kuna vitu anatoa.